Salaam.
Vinara wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba, watakuwa wenyeji dhidi ya Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, mchezo utakaofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Chao wa vilabu ambao pia ndio wasemaji Jafar Idi Maganga na Haji Manara, kila mmoja wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo unaotarajia kuwa mgumu, ambapo Simba watakuwa wakitaka kurejesha matumaini ya kwa mashabiki wake kufuatia kufungwa katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi lililofanyika visiwani Zanzibar mwanzoni mwa mwezi huu. Manara ametamba kuwa hawataendelea kuwa wateja wa Azam FC kwani wamejipanga kuibuka na ushindi na kuendelea kujikita kileleni katika ligi hiyo, wakati Jafar Idi amesisitiza kuendeleza ubabe kwa vigogo hao wa ligi kuu kwa kuwafunga.
Kwanza ni mabingwa wa East and Central Africa, kwa hiyo na sisi tumo ndani, ni sehemu ya East and Central. Mabingwa wa Kombe la Mapinduzi waliotufunga sisi katika fainali. Kwa hiyo tunawaheshimu sana. Pengine ndiyo timu bora kwangu mimi ya muongo, kwa maana ya timu iliyoanzishwa miaka 10 nyuma, lakini wametuzidi sisi wakubwa kwa vitu vingi sana.
Game ni ngumu, sio game nyepesi, labda kama mtu mwingine anakufikiria mtaani. Game ni ngumu kwa maana Simba kwanza ni klabu kongwe wenzetu, wana fans wengi, lakini sisi kama Azam Football Club tunachoamini kwamba mchezo wa mpira wazungu wanasema ni preparation, kwa maana ya maandalizi uliokuwa nayo mazuri, basi unaweza ukafanya vizuri katika mchezo wako. Kwa hiyo tumeingia kambini muda mrefu tu baada ya mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mbeya City, na wachezaji wana ari kubwa, lakini kingine ambacho kinazidi kumpa fahari kocha wetu Idi Cheche ni kwamba hatuna majeruhi hata mmoja.